Mzigo unaanza kitandani. Yupo huyo binti mdogo anaitwa Naza, ila ni mgonjwa wa sickle cell tangu kuzaliwa kwake. Ni kweli kuna wakati anapata afadhali, ila akianza kuumwa anazidiwa sana yani. Huyu mama yake anaitwa Uche, ndiye pekee anayejali kuhusu maisha ya binti yake. Kwa sasa hivi binti yake anaumwa sana yani, na ni lazima apeleke hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kutoka hapo nyumbani mpaka hospitali pana umbali sana yani, na wala sio kidogo. Mama akajaribu kwenda kuongea na mume wake ambaye anaitwa Chidi sasa, ili kusudi wampeleke binti yao hospitali, ila tatizo la mzee huyu anamchukia sana binti yake, na kingine anamchukia sana mkewe. Sababu ipo tu, mimi na wewe tunajua baba au mama akianza kuwa kama hivi, tunajua kuna sehemu kapata pa kujishikiza vile. Mama aliomba sana walau funguo za gari tu ampeleke nazo hospitali peke yake. Mzee aligoma kabisa katika hilo, na kingine akagoma kutoa hata hela ya nauli ili kusudi binti yake apelekwe hospitali. Na muda huo alikuwa anafanya kazi, na akasema kama hamwezi kuniruhusu nifanye kazi kwa amani, ngoja niende ofisini nikafanye kazi huko, walau nitapata amani. Chidi ni meneja hoteli moja kubwa tu linaitwa Hotel Premises. Ni meneja tu na wala sio mmiliki wa hoteli hiyo, ila hapo karuhusiwa kuiweka pia familia yake. Na huko mbele ukiona vyumba vinafanana usishangae, ni hoteli moja, kwa hiyo karibu kila vyumba vinafanana. Basi bana, mzee baada ya kutoka pale hakwenda ofisini kama alivyosema anakwenda ofisini, bali alikuja kwa huyu mwanamke wake mmoja wa pembeni anaitwa Stella, na akadai huko hajapata utulivu, kwa hiyo kaja kujitafutia utulivu huku. Wakiwa bado wanashikana shikana pale na nini, akaja ndugu yake na Stella, yeye anaitwa Abraham, pia anafanya kazi kwenye hii hii hoteli. Dogo inaonekana ni dhahiri ampende kabisa huyu mzee, mpaka Chidi mwenyewe akamuuliza Stella, kwa nini ndugu yako huaga nipendi? Stella akamtoa wasiwasi tu, ndugu yake hana noma na wala sio kwamba ampendi, bali anajaribu pia kumlinda dadake. Chidi alimnyima mkewe mpaka hela ya usafiri kwa ajili ya kumpeleka binti yao hospitali tu. Kwa hiyo mama aliamua kuchukua uamuzi wa kumbeba binti yake na kumpeleka peke yake huko hospitali. Zee nalo likawa linakuja nyuma pale, akamuuliza kwa nini umepitia geti la mbele? Yaani unakatiza kabisa katikati ya hoteli, si ungezunguka nyuma huku njia za chini chini? Mama akadai hiyo ndo shortcut. Akamwambia mwanamke, shortcut zitakuja kukuua siku moja ujue. Unataka watu waogope waseme kuna kichaa kaingia kwenye hoteli. Mama akamuuliza kweli unajaribu kuniita mimi chizi? Akajibu ndiyo. Kwani unajiona upo salama wewe? Ni nguo gani hizi unavaa? Nguo ambazo ni chafu, unaonekana mchafu mwenyewe, na kingine pia unaonekana kama chizi tu. Mama akadai mwanamke huaga anavaa kile anachonunuliwa na mume wake, na kama mume asipowajibika vizuri kwenye familia yake, basi ndio hivyo ataonekana kama chizi. Akamuuliza wewe mwanamke, unachomaanisha ni kwamba mimi siwajibiki na familia yangu? Mama akamwambia sicho ninachomaanisha, ila umeninyima hata hela ya kumpeleka binti yako hospitali. Chidi akamwambia leo nitakuonyesha kweli ni vipi nawajibika. Akatoa mkanda kuanza kumpiga mkewe pale. Naza akasema please baba, tusamee sisi, yani nakuacha kwa ajili ya binti yako mgonjwa tu, lakini la sivyo leo nilikuwa nikupige sana. Hii ni recap ya Uche's Pain. Ni movie iliyobeba majonzi mazito sana, lakini majonzi yenye ujumbe ndani yake. Naomba twende pamoja kutoka sekunde ya kwanza hadi sekunde ya mwisho kabisa ya movie hii. Ila cha muhimu mwanafamilia, make sure tayari umeshakuwa mmoja wa familia hii kwa kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite Claymswahili. Kwa upande wa pili huku, baada ya Abraham kutoka kufanya kazi, akawa yupo na dada yake hapo. Akamuuliza dada, leo hujaingia kazini kabisa yani? Kingine unajua umemfanya mume wa mtu asiwajibike na familia yake. Dada akamuuliza pointi yako haswa ni nini? Akamwambia anachomaanisha ni kwamba Chidi anatumia muda mwingi sana akiwa na wewe kuliko anavyokuwa na familia yake. Tulikuja hapa kutafuta kazi na tukapata kazi kweli, lakini sasa hivi hata kazini huonekani kabisa. Yani uingie ofisini unabaki tu kwenye chumba cha hoteli, tena haubaki peke yako, unabaki na huyo Chidi. Yule mtu ana familia yake, mwache akae na familia yake. Familia yake kwa sasa hivi haina amani yote kwa ajili yako. Stella akamwambia, tambua mipaka yako kwenye hii nyumba wewe, na tambua mipaka yako kwenye maisha yangu pia. Huyo mtu unayemwongelea vibaya kakupa kazi na pia ndo katustiri kwenye hii hoteli ukumbuke. Kwa hiyo kipi cha ziada hasa unachotaka hapa? Ni muache na sisi tuondoke hapa. Mdogo mtu alijaribu sana kumshauri ndugu yake pale, ila ndo hivyo, dada hataki kabisa kumwacha mume wa mtu. Upande wa huku nyumbani leo dogo alimfuata mzee, akamuuliza kwa nini yeye huaga anaichukia sana familia yake. Tangu kuzaliwa kwake hajawahi kuona furaha wala upendo kwenye hii familia yake. Huaga anaona ugomvi wa kila siku. Na kingine, kama kuna sehemu alikosea, anaomba mzee amsamehe, aachie moyo wake awasamehe tu, walau kwa siku moja basi amani iwepo nyumbani. Akamuuliza umemaliza kuongea? Ndoa sio kipindi cha redio wala kipindi cha televisheni. Wewe ni mtoto mdogo sana yani. Hayo maswali hayana msingi wowote kwako. Baada ya mzee kutapika maneno ya shombo kama hayo, akapanda gari na kuondoka eneo lile. Usiku wake eti mzee alikuja na mlaumu mkewe. Akamwambia nini umemwambia Naza? Yaani unakatuma katoto kadogo kwangu? Mama akasema hajamtuma, ila Naza tangu yupo mdogo huaga anaona vita tu kwenye hii familia.
Hajawahi kuona amani, ndio maana labda kaamua kuja kumuuliza. Mzee akamwambia huyo si mtoto wangu, bali ni mtoto wako wewe. Kwanza ulinilazimisha mimi kuoana na wewe, sio kwamba kweli nakupenda. Mama akamuuliza aliyekulazimisha ni nani na ulilazimishwa kivipi? Ni kwamba alimpachika mimba ndio maana wakaoana. Mzee anasema nilikwambia ufyatue huo ujauzito, ila wewe ukagoma kunisikiliza na ukasema utazaa katoto kako. Leo hii nisingekuwa na mgonjwa kwenye nyumba yangu, lakini ninaye mgonjwa yote kwa ajili yako. Huyu mzee tangu Naza hajazaliwa alitaka kabisa ujauzito wake utoke, na kingine anadai ya kuoana na Uche kwa sababu ya upendo wala kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo hajawahi kumpenda kabisa Uche, walioana vile tu ni mjamzito. Na kingine mama aligomaga kabisa kutoa ujauzito wake, hakuwa tayari kumuua mtoto wake wa kwanza. Alipotoka pale kama kawaida alikwenda kwa mwanamke wake wa pembeni, yani Stella. Mlangoni akapokelewa na Abraham na akamtinga kuingia. Akamuuliza, wewe mzee, hizi ni saa ngapi unakuja huku? Sasa hivi ulitakiwa uwe na familia yako nyumbani. Muda huo huo akaja Stella na akamkaribisha mzee mpaka ndani kule. Dogo alikuwa apende kabisa kuona uchafu unafanyika mbele ya macho yake. Dada akamwambia nakupa onyo, kama usije kumzuia huyu mtu kuingia tena hapa. Na kingine, hii kazi ulionayo sasa hivi ni kwa ajili yake, hapa tulipo ni kwa ajili yake pia. Kwa upande wa pili huko mtizama mama anavyoomba, anaomba kwa ajili ya mume wake ili tu abadilike, lakini mzee yupo bize kule na mwanamke mwingine, wana enjoy ikiwa nyumbani kwake panawaka moto. Asubuhi yake Naza akawa anamuuliza mama, mzee upo wapi? Mama akaanza kumuongopea pale, anadai mzee kaenda kazini, yupo bize sana na nini. Akamwambia mama, unajua ni uongo na si kweli kwamba baba yupo bize, ila ni vile tu hatupendi. Bi mkubwa akamtoa wasiwasi kwamba baba yako ipo siku atakuwa sawa tu, kuna mambo mengi yanamsumbua na atarudi kutupenda kama zamani. Naza akauliza zamani ipi hiyo eti? Maana tangu nakuwa sijawahi kuona walau mkitabasamu, wala sijawahi kuona na tabasamu mbele ya macho yangu. Leo mzee yupo anamfokea sana mkewe, kakatiza tena katikati ya hoteli badala ya kutumia barabara ya nyuma. Na hapo mama akatoka kununua matunda hivyo kwa ajili ya binti yake. Mzee akamwambia kila mara uaga nakwambia usikatize pale, ila we hutaki kabisa kunisikiliza. Sasa ngoja nikukomeshe ili kusudi usije ukarudia tena kukatiza pale. Akachomoa mkanda pale, kipigo kikafuatia. Baada ya kipigo, bi mkubwa alikuwa akajikalia chini analia tu maskini kwa maumivu. Akaingia Naza akamkuta bi mkubwa yupo chini pale. Akamuuliza mama, kimekupata nini? Je, kakupiga tena? Mama akadai hapana, ila dogo anajua kabisa mama yake kapigwa. Akamwambia leo huyu mzee nitamchana makavu yake, kwa nini anakuwa mkatili kama hivi kwetu? Mama akamwambia hapana, usiongee naye chochote kile, kumbuka yule ni babako, na kwa nini umerudi nyumbani mapema kama hivi? Naza akadai skuli wamemrudisha kwa kuwa ada yake imekwisha, ada ya Naza shuleni imekwisha, na mzee kagoma kabisa kuilipia. Usiku wake mzee aliporudi nyumbani, Naza akamnyokea kweli, akamwambia hivi ni baba wa aina gani? Wewe ni mzazi wa aina gani usiyowajibika kwenye familia yako? Unachojua ni kumpiga mkeo tu. Hivi ni lini ushawahi kuwa mwema kwetu? Au ni lini ushawahi kuwa mwema kwa mama? Basi mama ambaye kila siku anakuombea wewe, anakuombea kuliko hata anavyoiombea nafsi yake mwenyewe. Umewahi kuangalia makovu unayomwacha nayo baada ya kumpiga? Sasa we mzee, kama ukija kumpiga tena mamangu, basi nitakuja katikati ya hoteli na kuuambia umati wa watu wote hapa kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Naza baada ya kuongea vile akaondoka. Mzee hela ya kulipia ada kwa ajili ya binti yake hana, ila hela ya kumtunza huyu Saidi Chiki anayo. Hapo Stella kaomba hela ya kwenda kununua wigi jipya. Mzee akadai lakini ni juzi tu nimekupa naira 200,000 ukanunue wigi. Akajibu ndiyo, ila rafiki yake alikuja hapa nyumbani na akalipenda, kwa hiyo akaamua kumwachia ondoke nalo tu. Akamuuliza umempa lile wigi la 200,000? Naye akamwambia unanipigia kelele. Mzee likawa lipole tena. Stella anasema ni kama naira 250,000 tu kwa ajili ya kupata hilo wigi jipya. Akaanza kumjaza mzee maneno matamu pale na nini. Basi mzee likasema nitakupa hiyo hela kwa ajili ya wigi lako jipya. Huku nje dogo karudishwa tena, na ndo alikuwa anarudi nyumbani hapo, huku akiwa kajaa huzuni kishenzi yani. Abrahamu akamuona na akamuuliza wewe si mtoto wa meneja sio? Akajibu ndio. Sasa kwa nini umerudi nyumbani mida kama hii? Naza akasema katimuliwa shuleni kisa ada. Abrahamu akamtia moyo kwamba usijali, mzee wako atakwenda kuilipia yote. Dogo aliondoka kwa huzuni. Mzee yupi anayemwongelea? Yule babake katili. Abrahamu alipotoka pale moja kwa moja akanyosha mpaka kwa Chidi. Mzee akamuuliza salama kweli? Akajibu ndiyo salama, ila familia yako haipo salama kabisa we mzee. Nimekutana na binti yako katimuliwa skuli kisa ada. Chidi akamwambia hana ada na kwa sasa hivi hela hakuna kabisa yani, ndio maana bado sijamlipia. Mchizi akamwambia hayo si ya kweli kabisa, yani unashindwa kumlipia binti yako naira 80,000 kwa ajili ya ada yake. Nakumbuka usiku wa jana ulinunua wigi jipya kwa ajili ya dadangu, tena wigi lenye thamani ya naira 200,000, na upo hapa kabisa unajisemea kwa ujasiri una hela. Nikuulize tu mzee, hivi usiku waga unapata usingizi kweli ikiwa unajua familia yako inateseka? Chidi akamwambia kumbuka mimi ni bosi wako ujue. Hapo ndo Ibrahim akamwacha kwa maneno na akaondoka pale. Mzee aliporudi nyumbani alikuwa simba mzee, kwamba huyo mtoto wake kavuka mipaka, na kaanza kusimulia mambo ya familia yao nje na nyumbani.
Kwa hiyo kwa lile kosa adhabu yake ni kulala nje. Akakasukumia nje kule na akaufunga mlango wake. Uche aliomba sana kwa mume wake asimwache binti yao akalala nje, akumbuke bado ni mgonjwa yule. Chidi akasema, na imani unanijua vizuri sana, nikishaweka maamuzi huwaga sipendi kuyapindua na sijawahi kupindua maamuzi yangu. Nimeamua hivyo, leo atalala nje. Kwa nje kweli yupo Naza, anaomba sana maskini, anaomba silale nje, hali yake ya afya sio nzuri, na kingine atarudia tena kufungua kinywa chake mbele ya mpita njia. Mama naye yupo upande wa pili wa mlango analia kishenzi yani. Mzee kabaki na funguo mle ndani na kagoma kabisa kumfungulia binti yake. Huyu dogo ni mgonjwa wa sikoseli, alafu mzee kamfungia nje, nje ambapo kuna baridi kali sana, na wagonjwa wa sikoseli hawaruhusiwi kabisa kukaa kwenye baridi kali. Damu itaanza kupita kwa shida kwenye mishipa na atapata maumivu makali sana ya viungo. Kingine atapata umakali kinoma. Haitakiwi kabisa wagonjwa wa sikoseli kukaa kwenye baridi kali. Ila ndo hivyo mzee hakujali. Alimwacha pale mpaka siku inayofuatia na akampita kama uchafu vile. Mama akaja kumwamsha binti yake ile asubuhi, ila tayari ndo mishipa ishakaza na maumivu makali sana kwenye mwili wake anayo, zikiambatana pia na homa kali. Akambeba binti yake kumpeleka mpaka chumbani. Sasa hapa inatakiwa uende hospitali, ila hela ya matibabu hawana kabisa, na hela ya usafiri pia ya kumpeleka hospitali pia hawana, maana kutoka hapo nyumbani mpaka hospitali pana umbali sana yani. Mzee kagoma kuwapa hela ya matibabu na kagoma pia kuwapa hela ya usafiri. Na si kwamba hela hana, hapana, hela anazo sana tu, ila ndo hivyo haipendi wala haitaki tena familia yake. Na kingine, huyu mama ndugu zake walishamtenga kipindi cha nyuma sana baada ya kupata ujauzito kabla ya kuolewa. Kuna anti yake mmoja ndo alikuwa hajamtenga, ila simu zake pia akawa apokei. Akajaribu sana kumpigia anti pale, mwisho akamwachia ujumbe wenye address anapoishi, ili kusudi anti akija kuona missed call akutane pia na huo ujumbe, ujumbe ambao utamwelekeza mpaka anapoishi yeye. Akaendelea sana kupiga ile simu, ila dogo akamwambia inatosha mama, usihangaike tena. Ni kama dogo alishajua huu ni wakati wake wa kuondoka. Mama alitoka pale kujaribu kwenda kwenye ofisi ya Chidi ili kusudi amwambie hali ya binti yake na walau kama atapata huruma wampeleke binti yao hospitali. Ila wakati anakwenda ofisini akakutana na Abraham, akamuuliza unamtafuta Chidi sio? Mama akajibu ndio. Akamwambia wala yupo kwenye ofisi yake, akamwelekeza yupo kwenye chumba kile pale, akamtajia mpaka namba ya chumba, si wote wanakaa hapo hapo kwenye hoteli moja. Abraham aliona leo liwalo na liwe tu, acha mama ujue ukweli wote, ukweli wote kuhusu mumewe. Kweli Uche akafika na alipokelewa na Stella. Kidogo aliogopa. Mzee naye kwa huko juu anaita Stella, nina njaa. Mama akamwambia Chidi shuka huku chini. Mzee akaja kweli, akamuuliza kwa hiyo kumbe ndo sababu unanichukia mimi na binti yako, unatuchukia kiasi kama kile kwa ajili ya huyu mwanamke? Mzee akamuuliza na wewe hapo umefuata nini? Mama akamwambia binti yao anaumwa sana, anaumwa kwa ajili yake, yeye ndo alimfungia nje usiku wa jana. Sasa hivi natakiwa aende hospitali akapatiwa matibabu. Kwa hiyo alitaka kusaidiwa hela kidogo ili kusudi ampeleke binti yake hospitali. Mzee akasema hana hela, na hana hela za mchezo kabisa, yani kwa mtoto ambaye ni mgonjwa tangu anazaliwa. Mara kofi kwa zile hasira alizokuwa nazo Uche alijikuta kambandika ukofi pale pale. Akamuuliza umenipiga mimi? Akamkamata mke wake na akampushi nje huko. Mzee akabaki pale anasema najua nani kamwambia mke wangu niko hapa. Ni yule ndugu yako mjinga. Ninamvumilia mengi sana, yote kwa ajili yako, ila nitamsubiri mpaka atakaporudi, na leo atanieleza kinaga ubaga kwa nini anaingilia mambo ya familia yangu. Huku mama karudi nyumbani ana huzuni kishenzi yani, na pia akakosa alichokifuata, ila akamwambia Naza utakuwa sawa tu, nimempigia anti apokee simu zangu, ila akija kuona missed call na imani atanirudia upesi. Naza akamwambia mama, wala usijali, wewe ni mama bora sana upande wangu, na ninataka ujue kwamba sijawahi kujutia kuwa katika hali hii, wala sijawahi kujutia wewe kuwa mamangu, hata kama si katika ulimwengu huu, ila hata pia katika ulimwengu mwingine nitahakikisha na kutafuta na nitahakikisha unakuwa tena mamangu. Mama akamwambia usiongee hivyo, hutokufa bali utaishi. Akajibu hapana mama, nimefurahi na nimeridhika sana kuishi na wewe katika miaka yangu 14. Ni bora miaka 14 niloishi na wewe kuliko ningeishi miaka 100 na yule mzee. Naza anaongea hivi, maskini ashaona kabisa hakuna dalili za kupona kwake. Alishakiona kifo chake mapema sana. Huku mzee alimsubiri kweli mpaka Abrahamu aliporudi nyumbani. Kwanza kabisa akamkwida pale, akamwambia ukija tena kuingilia mambo ya familia yangu basi utajutia sana kufanya kazi katika hiyo hoteli. Akakatupa kama furushi kule kisha akaondoka. Upande wa pili huko asubuhi kulipokucha, bi mkubwa aliamka na akatoka kwenda kuandaa breakfast kwa ajili ya Naza binti yake. Baada ya kuandaa breakfast hiyo akarudi nayo, akawa anajaribu kumwamsha Naza pale kwa ajili ya kula breakfast yake, ila Naza muda huo alikuwa kimya tayari. Akajaribu sana kumwamsha, zamani sana, Naza hayupo. Akamshika mishipa ya mikono, akasikilizia na hewa kwenye pua, Naza hapumui tena maskini.
Bi mkubwa alilia kwa machungu mazito sana na alipata huzuni isiyokuwa ya kawaida. Mzee aliporudi nyumbani pia aligundua Naza kashafariki, akajitia kuwa na huzuni ya kinafiki pale, akaenda kukaa sitting room kule. Mama akamfuata akamuuliza, una furaha sasa? Maombi yako yametimia, si ndio? Yule mtoto uliyekuwa ukimchukia leo tayari amekufa. Si ndicho kitu ulichokuwa unakiomba tangu zamani? Hujawahi kumkubali huyu mtoto walau kwa mara moja, na hujawahi kumuonyesha furaha hata sekunde moja pia. Huyu mzee badala hata ya angalau kubaki na mke wake kufarijiana hapo nyumbani, akatoka kwenda kwa Stella, eti ndo huko anakuja kujifariji, na baada ya kutoa hata hela ya kusafirisha mwili wa binti yake kupeleka mochwari. Mama ndo alihusika kubeba mwili wa Naza kwa ajili ya kupeleka mochwari. Abrahamu akauliza, anaumwa huyo, naweza kuwasaidia? Uche akasema hapana, hatuhitaji msaada wako. Akamtuma ujumbe kwa dada yake aende akamwambia kwamba hajamuibia tu mume, bali pia akayachukua maisha ya binti yake. Alinyimwa hela ya matibabu yote kwa ajili yake. Huyu mtoto leo angekuwa hai kama sio huyo dadako. Mama akaondoka pale, lakini machozi yalikuwa yanamtoka sana yani. Mchizi alifikisha ujumbe kama alivyopewa na akamsema sana dada yake, amekuwa mnyama wa aina gani? Lakini leo yule binti wa watu kafa yote kwa ajili yenu, na nataka ujue kitu kwamba yule binti damu yake ipo juu yenu, ipo juu ya Chidi na pia ipo juu ya kichwa chako. Mikono yangu mimi nimeinawa. Upande wa pili huko mama akarudi nyumbani, anaongea na Chidi, anamuuliza hata baada ya Naza kufariki ameshindwa kweli kulipa hela ya usafiri kumpeleka mochwari. Mzee akamwambia hii ina maana pia hii ndoa haipo tena, na kingine utakazika katoto kako peke yako. Mama akashangaa unamaanisha nini? Mzee akamwambia kufikia kesho sitaki kukuona tena kwenye nyumba yangu, nataka uondoke, sitaki tena kukuona kwenye maisha yangu. Mama akarudi tena kumwomba mumewe asimfukuze, amwache walau basi wamalize mazishi, ila maamuzi ya mzee akawa yamepita kama hivyo, hataki kuhusika na kitu chochote kile kuhusu mazishi ya binti yake. Mama alienda kaa nje, huzuni imemjaa sana yani. Akaja Abraham pale, nabii mkubwa akamsimulia kila kitu. Mzee hakuwahi kumkubali Naza kama mtoto wake hata mara moja. Tangu kipindi hajazaliwa alitakaga kafyatua ujauzito, ila mama akagomaga kwa kipindi hicho. Lakini mzee kamkataa binti yake hata baada ya kufariki, na kwa sasa hivi kapewa siku moja tu aondoke kwenye hii nyumba, yani haruhusiwi kuomboleza hata msiba wa binti yake kwenye nyumba ya baba yake. Mchizi alisikitika sana kwa hilo aisee. Alipokutana na Chidi kama kawaida akamchana makavu yake, tena alimchana makavu bila ya uoga wowote ule. Ni mwanaume wa aina gani aliyemkataa binti yake tangu hajazaliwa mpaka sasa hivi kafariki, bado mzee kamkataa na hataki kabisa kushiriki msiba wa binti yake. Abrahamu aliondoka pale, lakini aliondoka akiwa kashayatema ya moyoni mwake. Zile hasira mzee akaja nazo kwa Stella na akamwambia, huyu ndugu yako akatafute pa kukaa, sitaki kumuona tena anakaa humu ndani. Na kweli mzee, Sister Stella hakupinga kabisa maamuzi ya mzee huyu. Ndugu yake aliporudi nyumbani usiku, kwanza akampokea na mkofi wa nguvu pale, kisha akamwambia kwamba ulipofikia ni pakubwa sana yani. Kuanzia leo sitaki kukuona tena kwenye nyumba yangu. Beba kila kilichokuwa cha kwako na uondoke nyumbani kwangu. Abrahamu hakuomba mara mbili wala nini, bali alienda akajibebea kweli kilichokuwa cha kwake. Mchizi alikuja na kibegi tu, kwa hiyo akabeba begi lake na kuondoka pale. Huku nako mzee kamfungashia mkewe kila kilichokuwa cha kwake na akamtimua nyumbani kwake pia. Anasema akatafute pa kuishi. Yeye na hii ndoa ndo imefika mwisho sasa. Akiwa anamtimua pale akaja huyu mama, na ndo yule anti ambaye Uche alikuwa anamuongelea kila mara. Jamaa akamwambia, mchukue ndugu yako, sitaki kumuona tena nyumbani kwangu, wala sitaki kuona kitu chochote kinachohusiana na nyinyi. Uche akaomba maskini at least wangemaliza hata mazishi ya binti yao basi, ila ndo hivyo mzee hataki kabisa kumsikia. Na ndo hapo anti pia akawa kajua Naza kashafariki, akambeba ndugu yake, haina haja ya kuendelea kunyenyekea hapa. Walipokaa akamsimulia yote yaliyotokea mpaka Naza kufariki, yote ilikuwa ni makosa ya mzee. Anti akasema mbona hukuniambia? Akajibu kwa kipindi kile familia ilimtenga na ilimkana kabisa yani. Huyo anti ndiye pekee aliyebaki anampenda, ila alijaribu pia kumpigia simu zake hakawa hazipokei. Anti anasema hakupokea simu kwa sababu alipiga simu ya nyumbani na yeye na mume wake walikuwa nje ya nchi huko. Kwa hiyo aliporudi nyumbani alikuta missed call na pia akakuta ujumbe wa Uche, ujumbe ambao ulikuwa na address rahisi kumfikia hapa alipo. Anti akaahidi watashirikiana kwa pamoja kumaliza kila kitu mpaka mazishi ya binti yake, na akamtaka asiendelee kulia, akamwambia atamlipia kwenye hii hoteli akae mpaka watakapomaliza mazishi ya binti yake. Uche hakutaka kuendelea kubaki kwenye hii hoteli kwa kuwa Chidi ndo meneja wa hii hoteli, ila anti akalazimisha sana abaki hapa, ana sababu zake tu na tutaziona mbeleni.
Siku chache baadaye walimaliza mazishi na anti akamwambia kwamba anamfanyia mpango wa kazi, kazi yenye mapinduzi. Hakuelewa anti anamaanisha nini kusema kazi yenye mapinduzi, ila muda huo huo anti akapokea simu ya mume wake na wakaambizana kwamba huu ndio muda sahihi. Uche akauliza muda sahihi wa nini? Anti bado akafunguka moja kwa moja anachomaanisha. Baada ya muda mume wa anti akafika na wakaunganisha mpaka kwa Chidi. Akauliza bosi ni wewe? Kofi. Huyu chifu anasema nilikupa umeneja wa hii hoteli kwa kuwa nilikuona una familia inayokutegemea, lakini badala yake ukaruhusu mpaka mwanao akafa na ukaamua kumfukuza mkeo. Nataka ujue hii hoteli nilikupa kwa ajili ya familia yako tu, na kingine hoteli yangu imeingia kwenye rekodi mbaya sana ya hasara. Kuna upotefu mkubwa sana wa hela umetokea. Kwenye rekodi wageni wanakuja ndio, ila kwenye rekodi hela hazionekani kabisa. Sasa kama ukijaribu kuondoka au kutoroka kwenye hii hoteli, nitaagiza vijana wangu kupiga risasi na wakushushe kama mwizi vile. Wakatoka pale wakaenda mpaka kwa Stella. Anti naye akampokea kwa mkofi wa nguvu huo, akashanganyia ni kina nani? Mzee akamwambia hili jengo lote ni mali yangu mimi. Hapo ndo akajitia eti habari zenu viongozi. Akamwambia wewe pia ni mwajiriwa hapa, si ndio? Nimeangalia rekodi zako za utendaji wa kazi ni 0%, lakini rekodi za mshahara wako ni 100%. Sasa nachotaka ni kwamba uendelee kusalia kwenye hii hoteli. Kama ukijaribu kuondoka au kutoroka, nitaagiza vijana wangu kutandika risasi na wakushushe kama mwizi vile. Baadaye hawa wajalana walikuwa wamekaa wawili pale. Stella anamuuliza ilikuwaje? Ilikuwaje hujajua kwamba anti yake na Uche kaolewa na bosi wako? Chidi anasema chifu ni mtu wa siri sana, huwaga atakagi kuweka mambo yake wazi. Hata hivyo huwaga hakai kabisa kwenye nchi, huwaga wanakaa nje ya nchi. Na alimpa hiyo kazi kama kumsaidia tu baada ya kumwona na familia ya kuiangalia. Stella akamwambia nenda ongea na Uche basi, walau watusamee, tutafungwa ujue kwa kosa la wizi kwenye hoteli ya watu. Mzee akamuuliza nawezaje kuongea naye baada ya yale yote kufanyia, unafikiri leo atanielewa? Siku inayofuatia Uche akaletwa kwa wahalifu wake, na kwa sasa hivi yeye ndo atakuwa meneja wa hii hoteli. Yaani Uche ndio meneja kamili wa hii hoteli. Chifu kaamua kumbless hiyo kazi. Chifu akawa anamwambia Chidi kwamba wewe ni mtu mjinga sana Chidi. Mungu alikupa malaika kwenye maisha yako, lakini wewe ukamkataa malaika na ukaamua kumchagua Jezebel. Yaani kweli imefikia tu unamchukia mkeo na binti yake mpaka kufikia kukataa hela kwa ajili ya matibabu yake. Binti yako leo amefariki, yote ni kwa ajili yako. Uligoma kulipia matibabu ya binti yako mwenyewe. Nilikuwa nyote ni wafunge kwa makosa ya wizi kwenye hoteli yangu, ila Uche aliniomba sana nisifanye hivyo. Jamaa likasema nashukuru sana Uche na ninaahidi nitakuwa mume bora kwako. Anti akamwambia we koma huko, wewe ni muuaji. Uliruhusu binti yako kufa ingali ulikuwa na uwezo wa kumsaidia na ulikuwa na uwezo wa kumlipia matibabu yake. Mama akawafukuza waondoke pale. Uche akamwambia kaeni kwanza chini, kwa kuwa yeye ndo kapewa umiliki wa kila kitu hapa sasa hivi. Akaomba funguo za gari ambayo alikuwa anamiliki Chidi sasa, na kingine akaomba pia simu zao, kwa kuwa walisababisha hasara kubwa sana kwenye hoteli, na kwa kuwa walisababisha hasara, msamaha hujapita kirahisi kama hivyo. Watafanya kazi ya usafi hapa mpaka madeni yao yatakapokwisha. Yaani kazi yao itakuwa ni usafi bila ya malipo mpaka wamalize kulipa deni. Kitu pekee watakachokuwa wanapewa ni chakula. Chifu naye akafurahishwa sana na maamuzi ya Uche. Anti pia alifurahi vile vile, yani kwamba walau atawaona maadui zake wakiteseka chini ya mikono yake. Malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni tutaenda kujieleza tu. Kweli mzee, siku zikawa zinaenda, wanafanya kazi kwa bidii kweli, kama kulipia madeni yao tu. Na Uche siku hizi yeye ndo huwaga ni meneja. Mzee bado alikuwa anaomba eti kwa jina la binti yake. Mama akamwambia usijaribu kama kulitaja jina la binti yangu, au nitahakikisha unateseka zaidi kwenye hiyo hoteli. Abrahamu alishuhudia kutoka kipindi ambacho Uche anateseka mpaka sasa hivi kipindi chake cha kutamba, kipindi ambacho ndo meneja sasa. Akamfuata dada yake na akamwambia, dada, mimi nilikuambia kila siku, nilikuonya nikakwambia yatakurudi, lakini kunisikiliza. Walijikuta main character wa kwenye movie, si ndio? Chidi na Stella hawawezi kabisa kutoroka kwenye hiyo hoteli, kwani wanahesabiwa kama wahalifu. Kwa hiyo walinzi muda wote wanawachunga wao tu. Bi mkubwa maisha yake kiukweli yamebadilika sana, kutoka kwenye mizizi mpaka kwenye matawi, ila kumbukumbu juu ya binti yake hazito kazi mtoke. Anasema anatamani binti yake bado angekuwa hai, walau naye ayafurahie maisha mazuri, au walau experience maisha ya kukaa na furaha, maana tangu binti yake anakuwa hajawahi kabisa kushuhudia furaha. Hii movie imebeba majonzi mazito sana, lakini majonzi yenye ujumbe mzito ndani yake. Yale unayoyafanya ipo siku yatakuwa na matokeo kwako. Kwenye hii dunia yenye mwanga na giza, jitahidi sana kutokuwa chanzo cha mwingine kumwaga machozi. Jihadhari sana watu wasikushtakie kwa Mungu. Kama umpendi mtu, jitahidi basi walau kujitenga naye mbali kuliko kuyafanya maisha yake kuwa magumu, kwa kuwa wewe una uwezo. Machozi siku zote yanadai na yatahakikisha yanakulipa siku moja. Na hapo ndo nakomusha huu mzigo unaitwa Uche's Pain.
Changia maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje huu mzigo? Hakikisha tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, nite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya.